Leo taasisi ya TAFEYOKO imekutana na vijana wa vyuo vikuu ambao kimsingi vijana hawa watashiriki kwenye zoezi la uangalizi katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Vijana hawa ni wasomi ambao wamejitoa kwa nafasi zao, kwa elimu zao, kuwatumikia Watanzania kwa maana ya kuhakikisha uchaguzi unakwenda vizuri. Hawa vijana watazunguka nchi nzima, watakuwa mikoa yote ya Tanzania bara kufanya uangalizi kuhakikisha uchaguzi wetu unakwenda salama. Katika hili tunatoa wito kwa vijana wengine ambao kimsingi yako mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha vijana kuto kushiriki uchaguzi, lakini si tu vijana, hata Watanzania wengine. Wako Watanzania wenzetu ambao si wazalendo. Tunawaita si wazalendo kwa sababu ukiangalia uchaguzi wa mwaka huu kuna gharama kubwa sana serikali imeingia. Tunafuatilia jinsi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati inatoa gharama ya uchaguzi wa mwaka huu ni fedha nyingi ambazo kimsingi wamewekeza katika mchakato mpaka sasa hivi tunaendelea kuhakikisha uchaguzi unakwenda salama. Lakini pia ni takwa la kisheria kama nchi tuna baada ya miaka 5 tunakuwa na uchaguzi mkuu, kwa maana tunabadilisha viongozi kwenye ngazi ya udiwani, kwenye ngazi ya ubunge, kwenye ngazi ya urais. Sasa ukiona kuna Mtanzania anahamasisha kabisa bila hofu, bila uoga kwamba uchaguzi usifanyike na watu wasiende kupiga kura, wasijitokeze, lazima tuwe na mashaka na mtu huyo. Kama kweli ni mzalendo, uwezi ukahamasisha watu waache kushiriki uchaguzi kutokana na kwanza katiba ya nchi, lakini pia ni takwa la kisheria katika maana ya kwamba ni haki ya kila Mtanzania kushiriki, lakini ziko gharama ambazo zinatumika. Ina maana kwamba tuache uchaguzi, tuendelee kuwa na viongozi wale wale miaka mingine ijayo, kwa maana miaka 5 imefika, wale wameshatumikia kuanzia udiwani, ubunge, urais, muda wao umefika, wanakaa pembeni, wanakuja wengine, tunaendelea, wale waliofanya vizuri tunaendelea kuwapa nafasi nyingine. Lakini unaposema tusishiriki wala tusiende kupiga kura, wakati unajua tayari ziko gharama za mwanzoni zimeshatumika, mahela mengi huko ambayo kimsingi angetumika tu kwenye mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo tuseme tu vijana tusihamasike na tuwakatae wale wote ambao wanahamasisha kuharibu uchaguzi, kwa maana ya kwamba kuvuruga uchaguzi ili watu wasiende kupiga kura ama kutengeneza taharuki ili watu wawe na hofu siku ya kupiga kura. Hawa watu tuwakatae, na lazima tukumbuke mkuu wa majeshi mwaka jana 2024 Januari aliongea kauli moja, akasema wako watu ambao kimsingi si wazaliwa wa Kitanzania, ni wakimbizi, lakini kwa bahati mbaya wamepewa nafasi mpaka kwenye vyombo vya ulinzi, wengine wamepewa nafasi kwenye nafasi za uteuzi, wako kwenye maamuzi, wako kwenye nafasi za maamuzi kwenye nchi. Kwa hiyo watu kama hawa ukiwaangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kimsingi kwa haya yanayoendelea tunaanza kupata mashaka. Wale watu ambao ni wakimbizi wako kwenye vyombo vya maamuzi ndani ya nchi, ndani ya serikali, isije kawa wao na watu wengine wasioitakia mema nchi wanashirikiana kuhakikisha wanavuruga huu uchaguzi. Kama Watanzania, kama vijana wasomi, kama wanavyuo vikuu, hatutakubali kuona uchaguzi unavurugwa na watu, kwa maana yale unaoyasema kwenye mitandao ya kijamii kuhusu viongozi, kuhusu nchi, wale watu leo wapo, kesho hawapo, lakini yale maneno unayoyazungumza, je, yatakuwaje? Nchi itakuwaje? Ama wewe unataka nchi iweje? Kwa sababu hatuwezi kuzungumza tu ukasema mtu fulani hafai, nchi imefanya hivi, mambo yameenda hivi, unavuruga vuruga, unaivimbisha nchi, unaivimbisha nchi, unaivimbisha nchi kwa maneno ya uchochezi, kiasi cha kwamba uchaguzi utaisha, watu watashiriki. Je, yale maneno ambayo ulikuwa unayatamka au tunayoyatamka kwenye mitandao kuvimbisha nchi, kutengeneza taharuki, kuwatia hofu watu, yatakuwaje na nchi itakuwaje? Hii nchi kumbuka, hawakai tu wa Tanzania peke yetu. Kuna watu mataifa ya nje, kuna watu wana wakimbizi kama hao wapo kwenye nchi yetu, na wengine wapo kwenye nafasi za kimaamuzi. Kwa hiyo haya mambo yanavyoendelea kufanyika, tunawapa fursa watu wengine kujua mambo ya nchi yetu, mambo ya serikali. Na mbaya zaidi, wako watu ambao walikuwa na nafasi kwenye serikali hizi hizi, kwenye serikali ya nchi yetu, ambao na wenyewe wanaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kama nchi, kama vijana, hatutakubali kuona nchi inavurugwa na baadhi ya watu wachache katika taifa letu. Sisi tupo kama wazalendo kuhakikisha tunashiriki uchaguzi, lakini tunahakikisha amani inakuwepo.
Tutatunza amani kuanzia kwenye maeneo ambayo tunaenda kufanya uangalizi, mikoa yote ya Tanzania bara tutaenda kufanya uangalizi. Tunahamasisha watu wajitokeze, kwa maana chochote kibaya kitakachojitokeza kwenye vituo vya kupiga kura tutakiripoti kama waangalizi. Lakini niwaombe Watanzania wenzetu, hata kama una chuki binafsi na baadhi ya viongozi na baadhi ya watu katika nchi, usitumie chuki binafsi kutengeneza taharuki, kuweka maneno mabaya ya kuvimbisha nchi. Mwisho wa siku nchi ionekane haifai, ama viongozi waonekane hawafai. Hawa viongozi wapo, lakini kesho hawapo. Nchi bado ipo, serikali ipo, vyombo vya ulinzi vipo. Sasa wewe unapozungumza ama mnaposema hichi na hichi na hichi kuhusu vyombo, kuhusu serikali, kuhusu watu binafsi, kesho na kesho kutwa watu hawapo, sisi tutawachukuliaje? Au jamii itawaonaje? Maana lazima tukumbuke kuna maisha baada ya uchaguzi, kwa sababu haya yote yanayofanyika ni kwa sababu kuna uchaguzi tarehe 29. Watu wanaongea, je, uchaguzi umeisha? Watu wamechagua viongozi. Wewe ambaye unazungumza mambo mabaya ama wale wanaofanya mambo maovu watasimama vipi? Mtu gani atawaamini tena kwenye nchi hii? Kwa hiyo naomba jamani, vijana tuwe makini sana, tusiwatengenezee viongozi wetu hali ya hofu kwa vijana. Tutawanyima vijana fursa, vijana wetu wa vyuo vikuu. Hawa vijana wanahitaji kutumikia nchi. Hawa vijana ni wasomi, wanahitaji kupata nafasi kwenye serikali. Kwa hiyo ina maana sisi ambao tumeshapewa nafasi kwenye serikali tuhakikishe tunaitumia vizuri. Hata kama tuko nje ya mifumo, basi tuishi vizuri kizalendo. Tuache kutengeneza taharuki, tuache kuongea maneno mabaya, kutoa siri hata za nchi, kwa sababu mwisho wa siku hata wale wanaofanya teuzi za viongozi watawaogopa vijana. Na sasa tunahitaji vijana wawepo kwenye serikali. Tunahitaji vijana waitumikie nchi yao. Tunahitaji vijana wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba coming generation ya Tanzania inakuwa nzuri. Lakini